Miriam, vigezo vipo, umeviona vipo kwa shemeji yetu?
Sasa ngoja niwaambie bwana, mimi kawaida mimi namshukurugi Mungu kitu kimoja.
Msogezee mic vizuri. Miriam leo ana bibi harusi.
Babangu alinifundisha kwamba nikitaka watu wanielewe nisieleweke. Sijui umeielewa hii.
Ndio.
Ukitaka watu wakuelewe usieleweke.
Yes.
Kwa mimi vigezo vile nilivyoviweka na nilijua kabisa maximum hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kukidhi vigezo 15. Maximum kabisa.
Ndio.
Ninasema wazi kwa sababu mhusika amesha patikana.
Ndio.
Kwa mimi nilifanya vile niwafundishe watu vitu vitatu. Cha kwanza, kwenye maisha hatutaki kuchagua sana. Sio kwamba anasema hivyo kwa sababu aliyepatikana, wengine wanaweza wakawaza kwamba aliyepatikana siye niliyemtaka, hapana. Cha kwanza kwenye maisha hatutaki kuchagua sana. Cha pili, tunatakiwa tumwachie Mungu mwenyewe. Unajua hata uhusiano bwana, kuna vitu vitatu. Cha kwanza, ili uhusiane lazima uappreciate. Huwezi ukahusiana na kitu ambacho hujaki appreciate.
Ndio.
Alafu cha pili ambacho kinatakiwa kiwe cha kwanza, Mungu kwanza. Yaani lazima umshirikishe Mungu, then u appreciate ndipo uhusiane.
Okay.
Alafu ukisha appreciate na kuhusiana, ukaheshimu ama ukapende. Kwa mimi nilifanya hivyo makusudi kabisa, na nilikuwa najielewa kwa akili zangu timamu, sikunywa wala kuvuta bangi.